Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wasikilizaji, watizamaji na vipenzi vyangu wa Sauti ya Mzimle, karibuni tena katika kipindi chetu cha leo cha Sauti ya Mzimle kinachotufunza na kututoa katika uzuzu wa kutoelewa yale ambayo Mungu ayaumba katika siri zake. Kuna umuhimu, tena kuna umuhimu sana wa watu kuelewa au kufunzwa wakaelewa. Naam, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, da'wati suratil jinni almubaraka. Bibismillahi rahmani rahim. Allahu samiu alhanani almanani. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bi walan nushrika birabbina ahada. Allahumma inni as'aluka ya munzila alwahyi min fawqi sab'i samawati an taysara li maqasidi wa matalibi wasakhir li khudami hadhihi surati almubaraka yuti'uni fi jami ma uridu innaka ala kulli shay'in qadir. Ya man ilayhi yahribu alharibun, ya man fi afwi yutma'u tami'un. Wa annahu bisirri hadhihi alwaraka wa annahu istama'a nafaru min aljinni. Allahumma ya man yasma' wa yara wala yura wa huwa bil manzari al-a'la. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi faamanna bih walan nushrika birabbina ahada. Allahumma inni as'aluka bihaqqi man amana bika bil anbiya'i wa awliya'i was-saliqina an taskhara li khudami hadhihi sura yakunu aunan li ala ma uridu. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma takhadha sahibatan wala walada. Allahumma inni as'aluka ya man lam yattakhidh sahibatan wala walada, ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, an tantiqa lisani bil hikmati wa qalbi bil ma'rifati wa kun li aunan wa mu'inan wa sakhir li qulubi khalqika ajma'in. Wa annahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal jinnu ala Allahi kadhiba. Wa annahu kana rijalu min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa wa annahum dhannu kama dhanantum an lan yab'atha Allahu ahada.
Wa anna lamasna samaa. Allahumma ya rafi'a samawati wa khaliqa al-makhluqati, ya maqnun al-akwan, ya mudabbir az-zaman, ya munazzal at-taurat wal-injili waz-zabur wal-furqan al-azim, ya mutafadhila bani adama ala jamii al-makhluqati al-mawjudati, ya mudabbir al-ashyai bihikmatika ya hayyu la yanam, ya man sakhara al-jinni wal-insi li Sulaiman wa ja'ala rijalu min al-insi ya'udhuna birijali min al-jinni. Allahumma sakhir li jami' al-ashyai wa ashhari dhikri fi khairi ya hayyu la yanam. Allahumma inni as'aluka biismika al-azimi wan-nuri al-karimi an tasghara li ruhaniyati hadhihi sura yujibuni wa yakunu li aunan ala ma uridu. Inni tawassaltu ilayka ya man huwa fa'alun lima yurid. Sakhir li al-arwahi ar-ruhaniyati al-mu'azzimina. Aqsamtu alaykum bil asma'i al-bahiyya wa bil ismi alladhi kana maktuban ala qalbi Adam alayhi salam, wa bil ismi alladhi faddalakum Allahu ala kathirin min al-amlak. La ilaha illa huwa rabbul bariyya. Aqsamtu alaykum ayyuha al-arwahi ar-ruhaniyya at-tahirati az-zakiyya an tujibuni da'wati wa takunu aunan li ala ma uridu hatta la yaqdiru ahadan yukhallif amri min al-ardiyya. Aghithu aghithu man istaghatha bikum ya malaikatu rabbil alamin. Allahumma ahsin auni wa kun li mu'inan fa inni abduka wa ibnu abduka wasta'anta bika fa'inni wa aghithni wansurni fa innahu la mu'ina li illa anta wala nasira li siwaka. As'aluka wala as'alu ahadan ghayrika. Bihaqi al-ayati wa dhikri al-hakim an tasghara li khudami hadhihi surati al-mubaraka innaka ala kulli shay'in qadir. Ajibu ya malaikatu rabbul alamin bihaqi ma talawtuhu alaykum min ismi llahi al-azam wa bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqsamtu alaykum an tajibuni li asma'i ta'i'in fa inni astaghithu alaykum billahi walhamdulillahi rabbil alamin. Alhayyul qayyum alfardu ajib ya Rufayail watawakkal bihudhuri almalik madhhabi ajib bihaqi Allahu la ilaha illa huwa huwa kullu shay'in halikun illa wajhuhu lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Ajibu bihaqi Allahu la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhihi lahu alhukmu wa ilayhi turja'un. Alfardu ajib ya madhhab anta wa ahlu mamlakatika bihaqi ismillahi al-a'zam wa bihaqi al-malik ghalib alayka amruhu Rufayail wa bihaqi ahin ahin yahin yahin ajib ya Jibril bihaqi al-ismi al-maktuba ala qalbi al-qamar wa tawakkal bihudhuri al-malik Murra bihaqi Allahu al-qahiru fawqa ibadihi wa huwa al-hakimu al-khabir al-jabbar al-jalil al-jawad. Ajib ya Murra anta wa ahlu mamlakatika Bihaki alismi llahi alazam wa bihaki almalik alghalib alayka amruhu Jibril wa bihaki Sami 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 ajib ya Samsamail bihaki alismi almaktuba ala qalbi almirikh wa tawakkal bihudhuri almalik alahmar bihaqi man lahu almulku walmalakut walazamati wassultan waljabarut. Tabarakallahu ahsana alkhaliqin. Alshakur alshakir alshahid ajib ya Ahmar anta wa ahlu mamlakatika bihaki alismi llahi alazam wa bihaki almalik alghalib alayka Samsamail wa bihaki Damlahi Damlahi ajib ya Mikail bihaki alismi almaktub ala qalbi alatarid wa tawakkal bihudhuri almalik alburqan bihaqi man la tudrikuhu alabsar wa huwa allatifu alkhabir athabit التواب أجب يا برقان أنت وأهل مملكتك بحق الاسم الأعظم وبحق المالك الغالب عليك أمره ميكائيل وبحق أحياشي أحياشي أجب يا صرفيائيل بحق الاسم المكتوب على قلب المشترى وتوكل بحضور المالك شمهراش بحق من أمره بين الكاف والنون إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الظاهر الظهير أجب يا شمهراش أنت وأهل مملكتك بحق الاسم الله الأعظم وبحق المالك الغالب عليك أمره صرفيائيل وبحق درايوشي درايوشي أجب يا عنيائيل بحق الاسم المكتوب على قلب الزهرة وتوكل بحضور المالك الزبيعة بحق من يحيي العظام وهي رميم. الخبير الخالق الخلاق أجب يا زبيعة أنت وأهل مملكتك بحق اسم الله الأعظم وبحق المالك الغالب عليك عنيائيل وبحق سبوه سبوه قدوس قدوس رب الملائكة والروح أجب يا قصفيائيل بحق الاسم المكتوب على قلب الزهال وتوكل بحضور المالك ميمونة وبحق من يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته والسماوات سبع والأرضين سبع ومن فيهن وهو الغفور الرحيم. كاف ها يا عين صاد ها ميم عين سين قاف وبمن له ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. الحي القيوم بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. وبحق من يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال الأزال العظيم. أجب يا ميمونة أنت وأهل مملكتك بحق اسم الله الأعظم وبحق المالك الغالب عليك أمره كسفيائيل وبحق أزالي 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 رزا رازيمي رزا رازيمي رزا رازيمي. أجيبوني أيتها الأرواح الروحانية والملوك الأرضية وبالآيات وذكر الحكيم وبمن قال للسماوات والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا آتينا طائعين. أجيبوني بحق ما تعرفونه من قدر أسماء الله تعالى وأسمعوني خطابي واحضروه إلى مقام هذا. ألوها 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 العجل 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 الساعة الساعة الساعة. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. احضروه وأطيعوه ومن يخلف منكم تحركه الملائكة بشهاب ثواقب Wa anna lamasna samaa fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba. Aqsamtu alaykum ayyatuha al-arwahi ar-ruhaniya, ajibuni wa asmi'uni wa ati'uni wahdhuru bilmuluki al-ardhiya jami'ihim wala yatakhallafa minhum ahadan bihaqi ma talawtuhu alaykum min al-asma'i wal ayati wa dhikri al-hakim. Ajibuni ya ma'ashara al-muluki al-ardhiya bihaqi ma talawtuhu alaykum wahdhuru ta'i'in li asma'i rabbil alamin fa inni aqsamtu alaykum wa annahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. Wa an law istaqamu ala tariqati lasqaynahum ma'an ghadaka linaftinahum fihi wa man yu'rid an dhikri rabbih yaslukuhu 'adhaban sa'ada. Allahumma inni as'aluka biti'i tulika wa bibi'i baqaika wa biqaf qudratika wa biti barakatika wa bithi thubutu mulkika wa wasi'a kursiyika. Ya man la tukhallituhu dhunun fi mulkihi, ya man yastajiru bihi kullu shay'in wala yujaru alayhi fi mulkihi. As'aluka Allahumma fa inni la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa biidhnika. Baada ya kuisikia barahatia hii ya baraka ya Suratul Jinni, wenye kuelewa washanielewa, washayaelewa, washakuwa waelevu. Kwa sababu ya mimi kusoma hii barahatia ya leo ni kuyakinisha kuwa hakika majini marohani hawamshirikishi Mwenyezi Mungu kama walivyosema kwa kauli yao kupitia Qur'ani katika Suratul Jinni. Majini wamesema walan nushrika birabbina ahada, na wala hatutamshirikisha Mola wetu na chochote. Hawa ni majini marohani, majini wema waliokataa kumuasi Mungu na kuabudu kisichokuwa Mungu au wao kujiita Mungu. Hawana sifa hiyo. Rohani hana sifa ya kumkana Mungu au kujiita Mungu au kuabudu chengine kisichokuwa Mungu. Hana. Rohani yeye atakupeleka kama mlivyosikia hii barahatia, kwa wenye kuelewa kuwa maneno haya yamethubutu na yamethibitisha kuwa hata wao marohani ni majini wema wanaomwabudu Mungu na wanaomtegemea Mungu na waliopewa uwezo na Mungu kuwezeshwa. Naam, hili likutoshe kuwa mtu kuwa na rohani au kufanya mambo ya rohani wake au kuyasikiza mambo ya rohani si ushirikina. Si ushirikina kwa sababu wenyewe wamejitetea kwa kauli ya Mungu ndani ya Qur'ani, kama ulivyosikia maneno haya na aya hizo, wakijieleza kwa ulimi wa Qur'ani, kauli ya Mungu ndani ya kitabu chake, kwa wao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote. Majini marohani ni majini ambao hawendi kinyume na Mola wao, amri za Mola wao.
Wao ni viumbe wema na viumbe vitukufu. Katika ilmu ya darasa yangu ya leo, katika kuutakasa ulimwengu wa marohani majini, ni kuwa nataka watu wajue kuwa marohani ambao ni majini wema hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, na watu wenye marohani wenye majini wema pia vile vile hawafanyi shirki. Hakuna chochote dhidi ya kumwendea Mungu kinyume au kumfanyia asiyoyataka. Maana hiyo marohani ni viumbe wazuri ambao wako kwenye miili ya watu wenye kumuongoza mtu katika mazuri na vile vile kumtengezea mambo yawe mazuri, yale ambayo mwanadamu yeye hana upaa nayo. Na maanisha hana upaa nayo ni kuwa yeye mwanadamu haezi yafikia kirahisi. Pengine mwanadamu mkono wake anapouinua juu mbinguni kumwomba Mungu, vitengele vyake vya mikono havina tohara, pengine vatoka katika kushika nyuchi za wanawake, tena katika ndia za uzinifu. Vitengele vya mwanamume au mwanamke wa kibinadamu vimebeba madhambi mingi na makosa mingi. Vitengele hivi vyaiba, vitengele hivi vyagusa na vyafanya mengi, halafu wavienua ati ndio bawaba, ndio ndia ya mlango wa kumwombea Mungu. Hasa wewe kwa kuwa mkono wako, kitengele chako cha mkono si tohara, Mwenyezi Mungu amekuwekea asbabu, ndia ya pili ya kujitetea iwapo kuna dharura, yani emergency, watakamlekea Mungu. Rohani akija kitwani kwako, akipanda rohani wako, yeye amlekee Mungu, maanake yeye tohara, anyooshe vitengele vyako vya mkono juu mbinguni kwa azma yake, kwa kuwa yeye mwenyewe ndo anayekuamrisha au yeye mwenyewe ndo anayekufanyisha ufanye jambo hilo katika kuutumia utengele wako wa mkono, katika utengele wake wa mkono, yeye ndio atumie njia ya kumwombea Mungu na utapata zuri ulitakalo. Huenda rohani akatakabaliwa kuliko wewe. Wewe pengine mchafu, licha mchafu wa vitengele wa mikono tu, wewe ni mchafu mpaka pengine wa roho, mchafu pengine wa vitendo vyako, utakabaliwi na Mungu. Lakini rohani wako akipanda kitwani, akimuomba Mungu na akiinua vitengele vyake juu kwa ile khushu'i, kwa khushu'i, kwa kumtakasa Mungu, basi wewe za ukapata kheri zako, mambo yako, kwa sababu ya ndia ya rohani wako. Hii ni bora mtu akitaka kumwomba Mungu amuombe wakati akiwa rohani wake uko kitwani. Yaani rohani ana utakaso, rohani ana usafi, na rohani ana uzuri kuliko wewe mwenyewe kiti wake. Huenda wewe kiti wake ukawa una machafu mingi, una haribu mengi, lakini yeye kwa Mungu alekea ndiye ya sawa, na haribu wala hachafui wala hatumii mabaya mengi madhambi kama vile mwanadamu alivyo. Sasa mtumie rohani wako, kwa sababu yeye si mshirikina, hawamshirikishi Mungu na chochote. Na hata wewe mwenye rohani pia usimshirikishe Mungu wala usitumie shirki katika jambo hili, ingawaje wengi katika watu hawalielewi. Kila alionaye, alisikiaye na aliangaliaye alekeza kuwa katika kauli zake hii ni shirki. Hakuna shirki ya marohani. Kwa ushahidi wa aya hiyo ya Qur'ani, marohani hawana shirki. Wakipinduka katika shirki, hao ni mashetani, si marohani tena, kama ilivyosema Surati Al-An'am, wakanu yaabuduna aljinna. Kuna watu ambao walikuwa wakiwaabudu majini. Na Surati Al-An'am pia ina aya nyingine za ziada zilizoeleza mambo kadha wa kadha ya kuhusu hayo. Sasa ni jini aliyetajwa hapo, ni jini shetani, si jini rohani. Huku jini rohani anjitetea, antetewa kwa kauli ya Mungu kuwa yeye ni mwema na wengine waovu. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, tuko wema wa Mungu na kuna waovu wachafu wa shetani. Mpaka kufikia hapo, vipenzi vyangu wa Sauti ya Mzimle, nimepata pongezi nyingi kwenu na shukurani kwa elimu mnaoipata na kuwatoa katika ujinga na uzuzu uko kwa watu.
Alhamdulillah, watu wengi mmenipongeza, mmesema nizidi katika ilmu na mafaidika, na vile vile watu wengi mmefurahishwa kuisikia sauti ya Mzimle, kuwa watu wengine waliitaka sauti hii ididimie au iangamie au isiweko, lakini imezidi kupaa angani na imezidi kuwa na mafanikio, na vile vile yatumika kwa kila mtu, mke na mume, ulimwengu huu. Haibagui, haichagui. Alhamdulillah. Ubinadamu uko, tabia za kukosana ziko, lakini haisababishi kwa kuwa pengine mimi nina ugomvi au nina jambo na mtu ati Mzimle mtu aipige vita au aone tabu kuja au afikirie akija atafukuzwa. La, hapa mahali pa umma na ulimwengu mzima, hapana atakayehusika kuwa ni pake mahali hapa au atakuwa na uwezo wa kumfukuza mtu. Mimi mwenyewe binafsi ninapopatumikia, akaja mtu ambaye ni adui yangu, sisikizani naye, lakini ankujia kazi au anjia mkoba wa kazi au anjia maruhani kutengezwa, nitaweka ubinafsi wangu kando, hata kama nina chuki naye au tuligombana, sitoutia kwenye kazi, nitamtumikia kwa roho safi na uaminifu kama ninavyotumikia mwingine. Hii ni kwa nini? Kwa sababu maruhani wa hapa mahali hawataki uchafu wa roho, hawataki kinyongo, na vile vile hawataki dhulma. Kwa hivyo madam mahali hapa ni pao, mimi hapana uwezo wowote wa kusema kwa ni pangu mimi tu au nitamwadhibu mtu yoyote kwa sababu nina kisasi naye au pengine alinikosea. Hilo halitokuwa mahali hapa. Ndooni Mzimle, Mzimle ni yenu. Mzimle kama ilivyoimba Mfalme Kaimu katika nyimbo moja, Mzimle ni yenu. Njooni Mzimle kwa haja zenu, kwa mambo yenu, hata kwa magonjwa yenu, na pia hata mkitaka kwa kumwomba Mungu kwenye mkoba na maubani yenu, ndooni Mzimle. Hakuna anayekatazwa Mzimle wala anayeogofywa Mzimle, kwa akija pengine atafukuzwa. Hapafukuzwi mtu mahali hapa, kama nilivyosikia kauli kwa mtu fulani akaniuliza hilo swali, na mimi nikamjibu nikamwambia, Mzimle ni ya ulimwengu, Mzimle ya kila mtu, haitagui rangi, kabila, urefu wala haitagui nasaba. Mzimle ni ulimwengu. Kwa hivyo kila mlimwengu, awe taifa atakalokuwa, nchi atakayokuwa, kabila atakayokuwa, na namna rangi aliyo, Mzimle amhusu, ni yake. Mzimle atumikia ulimwengu, mwenye haja yake, mwenye matatizo yake, mwenye magonjwa yake, mwenye marohani yake, na mwenye mambo kadha alionayo katika mambo yake ayatakayo, aje Mzimle atatumikiwa. Atatumikiwa na nafsi yangu mimi mwenyewe bila khiana, na atatumikiwa na nafsi ya marohani walioko hapa bila khiana, na hata mkoba ulioko mahali hapo utamtumikia bila khiana. Kwa hakika tumetengeza kazi, tumeutumikia ulimwengu na tumepunga majini, tumewaeka sawa. Hivyo ndio uelewe kuwa kila kinachofanyika mahali hapa ni kisafi, twahara na hakina khiana. Ikiwa kuna ubinafsi, basi utabakia ni ubinafsi wa roho yangu mimi na wewe, si mahali hapa. Ila hapa ni mahali pa utakatifu wa roho zangu na roho zenu, yaani marohani wangu na marohani wenu. Ni lazima mahali hapa waje pawe ni pamuhusu mimi, pamuhusu yeye au wewe. Sina ubaguzi wala sifukuzi mtu Mzimle, wala hata kama mtu tuna ugomvi tuliteta siku za nyuma au tuna chuki, siwezi kuiendeleza chuki hiyo. Na wakaribisha, Mzimle ni yetu, Mzimle ni ya kila mtu katika huu ulimwengu, mwanamume na mwanamke. Karibuni sana. Na yakinisha pia Mzimle, marohani walioko Mzimle ni wafalme wasioasi au kushirikisha Mungu, hawana kitendo chochote cha ushirikina. Na hivyo hivyo marohani wote walioko katika hii dunia, katika huu ulimwengu, hawashirikishi. Hawashirikishi. Jambo la shirki kwa marohani hakuna, isipokuwa ni jambo la ibada na utendakazi wa kijinsia, kuangalia uwanadamu wa mtu katika mambo yake, na vile vile kupata njia za namna ya kujisaidia. Ndio maana nikasema katika kisomo changu au kilivyosema, wakun aunin wa muinan. Hapo ninataka msaada wa Mungu, ninataka msaada Mungu aliyoviwezesha kuvipa uwezo vitoe misaada, nao ni marohani miongoni mwao. Ikiwa rohani amewezeshwa na Mungu atoe msaada, basi ni kama vile alivyowezeshwa mkulima Aweze kulima, atoe msaada wa chakula ili watu wapate kufanya nini? Baada ya kuvuna kupeleka sokoni, watu wale wanunue na wale. Hili ni jambo muhimu kwa kila mwenye akili. Mimi Mzimle au mimi Mfalme Kaimu nayakinisha kwa kauli yangu, tangu niijue hii kazi kwa wazee wangu na mpaka leo naifanya mwaka wa 40 leo, sijaona itikadi ya shirki kwenye maruhani, wala sijaona shirki katika mambo yanayofanywa ya kirohani, ila naona ni ada na utamaduni wa kibinadamu au wa mwanzo wa mtu na vile vile mwisho wake. Hauharibu wala haushirikishi katika kuvunda aina yoyote ya msingi wa kidini wala wa namna ya haki ya kimtu. Mi naona tu ni jambo lenye faida sana kwa kila mtu, na lisahaulika, limeatika, na vile vile watu hawalitii makini katika akili zao, bali watu naona wadhalilika kwa kile ambacho wanacho kingewasaidia wasiwe wenye kudhalilika. Naye ni rohani. Rohani wako ni msaada wako mkubwa. Rohani wako ni msaada wako mkubwa. Rohani wako, nasema ya mwisho na mara ya tatu, sirudii baada ya hapo. Rohani wako ni msaada wako mkubwa. Hili liweke katika mazingatio yako, litakufaa leo na kesho na baadaye. Naam. Mzimle yafanya kazi gani? Mzimle yafanya kazi gani? Mzimle ina mambo yafanya kwenu au kwa kila mtu. Jambo la kwanza, Mzimle yatengezea watu, au mimi Mzimle natengezea watu kwa tiba na dawa ndia za kufungukiwa na riziki zao, na vile vile kufungukiwa na mali walizo nazo katika sehemu zao. Hii ni moja katika kazi. Alhamdulillah, ukifungukiwa wewe nafungukiwa mimi, na hata ukifungukiwa wewe nisipofungukiwa mimi, kuna sababu. Kuna sababu, kwa sababu wengine hawajui undani wangu wala hawajui ninachokimiliki. Lakini kwa kuwa saa nyingine nami najitikisa, najiweka katika hao watu duni, utaona mtu saa nyingine acheka, asema kama yeye ni mganga kweli, mbona yeye hatumuoni utajiri wake wala hajionyeshi? Anze yeye kwanza tumuone. Hili ni jambo la kutekesha, kwa sababu wewe watafuta mtu kwanza kisha ndo uje wewe. Husemi kwanza anza wewe. Anza wewe kwanza uwe nacho, kisha ujue changu mimi kipi. Na jambo jingine huwa latekesha, pia utasikia saa nyingine watu wakashifu ilmu za maruhani au wakashifu waganga wenye kufanya watu matiba na madawa, matwabibu, sema ye mwenyewe njaa, mbona yeye hajitengezea, atanitengezea mimi? Ndiyo. Mfano bora kabisa ni wa kinyozi. Hajinyoi yeye kweli, lakini anyoa wangapi? Wakapendeza, wakaenda katika mbele ya watu na wakasifiwa. Ye hajifanyii, hawezi jinyoa, lakini anyoa wangapi? Na vile vile mtabibu, hata kama yeye hajitengezei au hawezi kujitengezea, lakini uwezo wa kutengezea watu anao. Hilo ni jambo ambalo amewezeshwa kama alivyowezeshwa kinyozi. Hilo mulitambue wazi, msijitafute kuangalia matabibu au waganga mpaka awe nacho ndio useme ndiye mganga. Asiokuwa nacho ni mganga zaidi, kwa sababu humjui siri yake ya ndani, amiliki nini. Kuna mtabibu mmoja watu walikuwa wakimdharau sana, wakimuona ni duni na wakisema kuwa kama ingekuwa yajua kutengezea watu basi angejitengezea yeye. Lakini watu waliona maajabu, simtaji jina kwa sababu ni jambo baya kumhusu mtu kwa jina lake, kumtaja kwa jina lake. Watu walimjua kumbe ni tajiri sana katika mji wa Mombasa. Siku alipofikwa na mauti, ikawa sasa watu wake warithi. Watu walishangaa, huyu mtu hizi mali zote alizokuwa nazo, mbona hatukumuona na fahari ya kujionyesha, wala hatukumuona tukimsikia kwa yeye naye katika matajiri wa mji wa Mombasa.
Mali nyingi mpaka hivi sasa watoto wake wote hakuna aliyefukara wala maskini. Kumbe mwenyewe alifita kutojulikana kwake kwa mali yake, ili hata watu watakuwa watamnasibisha na umaskini au ufukara. Yeye alikuwa yuko tayari lile hilo kwa sababu ya kulinda siri yake ya alichonacho, na vile vile kuweza kujikinga na hasadi ya viumbe wanadamu. Wengine wao wakwambia maneno kama hayo ili uchifuke au pengine ukasirike au upande hamaki, ujibainishe useme mimi ni fulani na hivi na hivi, sitegemei watu na hichi na hichi na hili na lile, alafu tena hapo uone hasadi sasa itakapokuandama. Manake hata mtume wa Mungu anasema inna dhi kulli ni'matin mahsudun, hakika kila zuri lina mahasidi, lina hasadi, litahusudiwa. Usilitaje, ni vizuri tu wewe ukubali majina mabaya. Hata kama leo waona watu wakuita fukara, kubali, lakini siri ya ulichonacho, au kama si fukara wewe, wakijua wewe moyoni. Na usitake au sitaki mimi kujulikana na miliki nini au na nini, mbona ni hivi, mbona ni vile, mbona hatumuoni. Yatosha mitihani. Sehemu ya mwanadamu katika dunia si ya kuyakimbia. Yeye mtabibu watolewa nyumba kila siku, hilo si jambo la kumaanisha wewe mfukara. Pengine anayekutoa nyumba ana hasadi, pengine anayekutoa nyumba hataki kazi yako, pengine anayekutoa nyumba ana chuki ya kibinafsi, chuki ya kibinafsi. Kama mimi wakati fulani bwana mmoja alinitoa nyumba yake, sikujua sababu, na akanifanyia vitendo ambavyo vya kijahili vya kikatili hapa Bakarani. Alafu baadaye ndo nkaja nikajua ati ubaya wote ule alionifanya ni kwa sababu ati alikuja nyumbani kwangu akabisha hodi, hakukaribishwa, akaikwa nje masaa 6, 6 hours akakaa nje kwenye gate mpaka akakasirika, akaudhika, akaenda zake nyumbani na kilio na hasira. Baadaye akaja akagundua kwa kuwa mimi ambaye nilimweka nje ya nyumba yangu masaa 6 kwenye gate kama askari gongo, leo nakaa kwenye nyumba yake, basi akanitoa kwa ndia za uhasidi na uadui, akanifanyia vitendo vya kishenzi vya kinyama kwa ndia ambayo hata haistahiki. Nami nilikuwa napima mizani na uwezo nilionao, si haki mimi kujibainisha, wala si haki mimi kujionyesha ninacho, wala si haki mimi kutafuta kuandamwa na majito na mato, sababu mimi nina funzo. Mtabibu ana funzo, mimi nina funzo. Na waona watu wangapi kwangu waja na watopoa mato ya watu au hasadi za watu na watibu. Sasa ninapoona vile, naona kuwa mtu amehusudika kwa sababu anacho au anajitangaza anacho au anajulikana na watu anacho. Sasa na mimi nishajifunza, kumbe ukiwa nacho waweza ukaingia kwenye hasadi. Kwa nini sijizuie? Wakati mwingine nami nijifanye kama mtu wa kawaida, pia nami nalala njaa, pia nami nakosa kodi kulipa nyumba na mambo kama hayo. Saa nyingine mi pia nayafanya kwa sababu kuna hatari. Kile nilicho nacho ninachokimiliki mimi ajuae ni Mungu, kama mimi si fukara wala si maskini. Baadhi ya watu wachache katika mji wa Mombasa waujua utajiri wangu, waujua utajiri wangu wanaponisabia au wanaponisabisha na ule wakati ambao wao wanipa kile cha kunipa katika fungu langu, na wakijua bana we Mzimle una fungu kubwa bwana, mimi napeleka kwenye akaunti yako pesa nyingi bwana, wewe ni mtajiri bwana, wewe ni mtu mwenye chako bwana. Lakini sikuona umuhimu wa kujitangaza mimi ninacho. Sije nikaja nikaingiliwa mimi na mapanga na mabunduki, kama wakati fulani mijambazi ilifika nyumbani kwangu usiku ikaniingilia na mapanga na mabunduki, ikatukua vya kutukua, na nyumba ilikuwa sikuifunga mimi. Nilimwamini mwenye nyumba nikiona ni mtu wa kisawasawa, na vile vile sikutaka kufanya jambo la gharama kwa nyumba ya mtu. Lakini asubuhi yake niliposikia kunaingia wizi huo, na mimi kazi naijua, mbona niliwaita waizi wa kazi yangu, waliregesha kila kitu, waliniregeshea kila kitu, mpaka chifu wa eneo la Bamburi akashangaa sana, akanambia si kawaida mtu kuibiwa alafu akaregeshewa. Nilimwambia kama walivyotoa ndivyo watakavyoregesha.
Na alikuwa tayari mapolisi washakuja andika ma statement na washaikagua nyumba yangu na washasema, mzee, ukipata habari yoyote tujulisha. Lakini nikaona ndia bora zaidi si ndia ya mimi kuwaata hawa watu, ni ndia bora ni kama kuwawajibisha, kuwachokesha na kuwafanyisha kazi za kitumwa. Kama walivyotwaa wakaenda navyo walivyokwenda navyo, waregeshe kama walivyovitwaa waje navyo pale ambako mimi nilipotwaliwa. Na wallahi siku ya pili asubuhi wake zangu walishangaa na majirani zangu. Watu wakifungua macho wakiamka asubuhi, vitu vyote vimewekwa kwenye mlango nyuma ya ukuta, vyote, hakuna hata kimoja kilichotwaliwa. Na asubuhi ya siku moja ilikuwa hakuna vitu hivyo pale mlangoni kabisa, hakuna watu wangu kwenda navyo kabisa, na briefcase pia ya pesa na ya dhahabu waliregesha wenyewe kwa khiari yao. Hichi kisa ambacho kilinipata na wake zangu wakacheka. Saa nyingine wake zangu wananiambia, wewe una uwezo wa kufanya, mbona ujifanyie wafanyia watu? Na mimi najichunga na uwezo huo Mungu alioniwezesha, kwa sababu hata katika hasira naweza utumia na nikawa ninamdhulumu mja wa Mungu au mwanadamu mwenzangu. Kwa nini kama mimi najua kumfunga mtu choo, kwa nini akinifanyia jambo la kuniudhi au la kunikosea nimfunge choo? Mimi nishawahi singiziwa kitendo kibaya, dunia nzima ya jua, nikasingiziwa mimi ati nina rape mtoto mdogo wa miaka 2. Tena mke wangu, mtalaka wangu ndo akanisingizia na familia ya mumewe wakanisingizia machafu, kesi kawa magazetini na mativiini, tukaenda makotini, tukawa tuko Shanzu Court. Kesi ilivyokuwa yaendelea, jamaa wakanifuata wakanambia, haya mambo tunkupangia, twaomba utupe milioni 1 tuyaishe, tuyamalize. Kaambia la, sitoe hata milioni 1, hata 100,000 sitoe, hata shilingi 1. Jambo hili mlivyolipanga ndio tutalimaliza. Mimi nataka niwaonyeshe uwezo wangu mpaka mwisho. Kama nyinyi mwataka mimi nilale shimo la tewa, mimi shimo la tewa si ndugu yangu, wala si jumba langu, wala sina nafasi ya kushindwa na mtu katika kesi yoyote. Kila kesi nilopambana na mpinzani wangu nilimshinda. Sianzi leo. Sianzi leo. Majaribio saa nyingine yatupata twapambana nayo, au mimi haswa nayakubali majaribio. Kwa sababu hiyo najiona ule uwezo wangu nsiutumie. Kama ilikuwa naweza hata ile siku ya kwanza polisi wasinishike ningefanya. Kwani siwezi? Nafanyia wangapi? Wangapi ninawafanyia? Na nyinyi mnaonisikia, wengine ambao mwanijua mshanisikia sifa zangu. Nishafanyia watu ambao hivi sasa wakiwa wanisikia watasema do baba ni mkali, lakini kwa nini alijiata kina polisi na majela? Nilitaka pia na mimi niwe kama mtu mwingine, na vile vile nilitaka mimi pia nionewe. Si kila siku kwa uwezo nilionao ati niutumie kuonea watu, kama vile baadhi ya waganga wenzangu wakiwa na uwezo wa utumia. Kuna mganga mwenzangu mmoja hataki machezo, yeye hata ukamdhulumu shilingi akufanya jambo baya, lakini namna yake pa tena kuambia nakupa siku 3 hizi siku 3 ukienda choo basi mimi si mwana halali wala mimi si mganga kweli. Najua kufunga choo kikweli, hataki mateso. Hawatesa watu wangapi? Mpaka watu wakujadililia na wafungua vyoo, alafu mnamfuata yeye mnamwambia angalia, hii ni amri, hii tuliopewa kazi, hii tumpewa ni ibada pia. Tusitese waja wa Mungu katika mateso makubwa sampuli ambayo wao hawayawezi. Hakuna mtu anaweza pigana vita na mganga, hakuna. Akiamua yeye ni mganga kweli, si mchawi na elimu anayo na mambo yayajua, ole wako wewe ambaye utafuta vita na mganga au mtabibu au mganga wa kienyeji. Hawa watu bwana wana mambo, wana mambo wakiyatumia ni uonevu kwa wengine. Waganga wangapi mimi nishawaona wawatenda watu mabaya ya kutumia nguvu au kuwadhalilisha au kuwatesa. Nikimuuliza ananiambia ni yate Kaimu alinitenda yule, na mimi namuonyesha namtenda. Watu waenda wapelekwa, washafura, washaumia, washateseka, wenda ombewa msamaha, lakini mganga asema sitaki, mtoeni hapa. Yeye alijifanya mwanamume, mimi mwanamume kushinda yeye, yeye mwanamume wa nyuma, mimi mwanamume wa mbele ile kamilika. Mimi nasaidia watu na sikubali kuutumia uwezo nilionao Mungu alioniwezesha kwa elimu na kwa marohani nilionao kumtesa mtu ovyo ovyo. Kwa sababu haya mimi niliyapata kwa babu yangu mzee Amiri, Mwalimu Amir bin Jamadari bin Amir bin Kaim, ambaye ni mzalia mamangu Latifa Amir wa Jamadari.
Kwa wewe hata kama babu uwezo unao na shakumilikisha, usiutumie babu. Saa nyingine kubali uonewe wewe, lakini wewe ukionea utatesa. Hakuna kuwezayo, utamtesa mtu. Na wallahi nishapitia mitihani mikubwa mikubwa ya watu, lakini mimi sijaregesha wala sijamtenda mtu. Wake zangu wakasirika na familia yangu, baadhi ya watu wanaonipenda pia wanaambia, kwa nini Mzimle wewe una uganga, una ualimu, una nini, fanya watie adabu, wakomeshe. Naambia la, wateni wafanye la pili kama lile lile, niwaonyeshe uwezo wangu, nitawashinda tena. Basi watu wa nyumbani kwangu, wake zangu wakasirika, wapendi kweli. Wasema wewe kwa nini wapenda kujitesa au kuteswa na watu? Saa nyingine mtu ankukosea yeye, lakini yeye ndo atumia mambo ya kukufanyia wewe kitendo kibaya, kukusingizia, akusingizia wewe tendo ambalo hata halina heshima wala huwezi fanya wala si haki kuwa umelifanya, si twajua, lakini wewe wakubali tu wanyamaza kimya, au wakubali tu wewe kwenda makotini. Makotini pia ni sehemu tunaikewa sisi watu, pia kule sehemu. Nilipotoka siku moja jela, nikawaambia wake zangu, hata ninajifunza pia, nakubali kwenda kule nikajifunze, nisingeyajua iliyoko kule. Na nilipoingia jela, kitu kikubwa cha kwanza kilichonifanya mimi nikafurahikia ni kule kwenda kuonana na wale waganga au matabibu waliodhulumiwa na watu ambao wamfungwa miaka mingi au maisha. Walinilaki, wakanipokea, wakanifanya mfalme ndani ya jela. Wakafurahika, wakaona kuwa wampata mwenzao. Kisha wakanambia, lakini wewe sio kukaa hapa, wewe watoka tu. Wewe kujatembea, wewe utatoka. Sisi wenzetu tushahukumiwa, tubakia hapa. Utaona saa nyingine najizuia uwezo nilionao kwa watu wanyonge wasiojua wala wasioweza vita vyangu. Mimi nina uwezo wa kumrushia mtu jini nikamtoa roho kwa kipindi cha ukucha wa usiku, asubuhi asiwe mtu, atangazwe mwingine. Lakini kwa nini siutumii? Kwa sababu uwezo wa kupiga mtu kutukana si uwezo wa kumpiga kofi au ngumi ukamuua. Manake akikutukana haja kugusa mwili, haja kubambua ngozi, wala haja kutoa damu, kukuvunja mfupa. Kwa nini mtu akikwambia kwenda leo mpige kofi au mpige ngumi au mpige risasi umuue? Utakuwa unatumia uwezo mkubwa dhidi ya lile tendo lake, umemwonea. Na mimi najilinda sana na uwezo nilionao wa hawa maruhani na utabibu nilionao wa uganga niliotukua kwa wazee, kuwafanyia watu mabaya, kwa sababu ninacho au naweza kumfanya mtu na kumtenda nikamtendea kikweli, hata matezo. Wanijua wanijuao mimi na dunia yanijua kwa uelevu na utendakazi wangu, ila mimi sitaki kuwaonea viumbe wasiokuwa na uwezo nilionao. Ukiwezeshwa na Mungu, usionyeshe uonefu au uchofu au unyonge kwa wengine. Hivi ndio elimu ambayo tumpata kwa dini na kwa wazee. Hakuna maonevu kwa yani kama ndovu kumkanyaga kidudu tungu. Kidudu chungu cha mtezea ndovu chakete kikimgusagusa au kikimkwaruza kwaruza au kikimbofya bofya, alafu ndovu ainue guu amwekee juu ya muongo wake, au mdudu tungu huyo atakuwa hai tena? Nalinganisha uwezo wangu wa kikazi mimi kwa mtu mwingine, mfano wa ndovu kwa mdudu chungu. Tahadharini na hasira zangu pia nazimiliki, lakini si jambo zuri wakati nitakosa kumiliki hasira zangu alafu nitende nitakachokitenda pengine kiwe ni ulimwengu wa madhara yako umri wako wote, alafu useme yule bwana ni mbaya. Nahofia hilo, mwanangu asije akaambiwa babako alikuwa mbaya, alimuua fulani, alimweka kitandani fulani, alimnyima choo fulani, alimtesa fulani, alimtia chongo, mimi mambo kama hayo yakiwa yatabaki katika maneno ya watu, yataathir uhusiano mwema wangu na watu na kizazi changu, kuja kusema baba alikuwa mtu hatari au mbaya. Najikinga, waudhu billahi min dhalik, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kuitwa mtu mbaya, haswa na kizazi changu, wanangu na wajukuu zangu. Baadaye nyusoni huko waje waseme baba yetu alikuwa mtu mbaya. Sitaki sifa kama hizo ovu. Mimi nataka kujiona ni msaidizi Na vile vile nakubali saa nyingine unyonge kwa sababu ya kuwa uwezo ulionao huwezi wewe, huniwezi hata kidogo. Mmoja nilimjaribu japo sikumtenda, akaja akaniomba msamaha, akaniambia huwezekani, natubu, huwezekani, na kweli unkaa, lakini wanyamaza, kumbe waweza lifanya ulitakalo. Tahadharini nyinyi wenye kufanya dhulma, na si mimi peke yangu mtabibu au mganga mimi niliyesingiziwa. Watu siku hizi wana sifa za kuwasingizia matabibu na waganga na walimu wa madrasa na mashehe wanaoswalisha misikitini, sifa mbaya mbaya za unajisi. Hii tabia imeenea duniani, watu wasingiziwa tu, mwalimu wa madrasa, imamu wa msikitini, mwadhini, sijui mtabibu, mwalimu wa visomo, sijui mganga. Hawa watu waandamwa kama walivyoandamwa mitume wa Mungu katika kufanywa nini mabaya, kusingiziwa. Maana mitume wasingiziwa sana. Kazi ya Mungu ukiifanya wasingiziwa na wanadamu wasiokuwa na adabu na heshima na wanataka yao hayawi. Kwa sababu saa nyingine mtu akutenda hivi sababu unamkatalia jambo dogo tu. Kama mimi mtu anitenda sababu ninamkatalia kumuoa, ndoa tu, namkataa yeye kumuoa mwenzake kwa balaa. Vita vyangu vikubwa mimi, ukiona mtu anipiga vita ni ndoa, hakuna chengine. Hichi ndo kinjenga suba ya mimi kuamua vita na watu fulani, kwa sababu wao walikuwa na matarajio mimi niwaoe kilazima. Si lazima kuolewa, hakuna ndoa ya lazima. Ndoa ni khiari na mapenzi. Sasa kama sikukuoa, vita vya nini? Chuki ya nini? Tafuta mwingine akuoe. Wengine wanastaajabisha, wewe mumeo unlazima uolewe na mimi. Kwa nini lazima hiyo? Wataka lazima mimi zini na wewe? Sitaki kuzini na wewe. Kwani mume wako hakutoshi? Basi kama lazima mume wako hakutoshi, lazima na mimi. Mishakwambia sitaki, tafuta waume watele. Wanjama barabarani, wapita na mandiani, katafute waume tele. Wewe wataka waume tele, katafuta waume tele. Usinitafute mimi ambaye sikutaki. Ukaniwekea chuki mpaka ukanisingizia maneno machafu na mabaya, na wanivundia saa nyingine waambia watu mimi ni hivi, mimi ni vile, waeneza hata mitandaoni pia, una propaganda mpaka mitandaoni. Ukinisikia ninaingia kwenye mtandao fulani, watu matimu yako mkashifuni, andikeni ni mwivi, sijui ni koni, sijui ni hivi mjambazi. Wewe una wazimu, wewe. Una wazimu, wataka kupendwa kwa lazima na kuolewa kwa lazima. Wewe nakukanya wewe. Sikupendi wala sikutaki. Nani asiyejua kama mimi ninao wake wenye maana zao? Kwa mimi ninaoa nao wake wenye maana zao. Wewe nilikuona huna maana. Huna maana. Ikiwa wewe nao mwendea kinyume, mimi utaniendea kiwapi? Kikatikati au kiupaani? Juu utosi. Na Waswahili wasema ukiumwa na nyoka ukiona kigongo ashtuka. Mkweli kabisa. Leo la mwenzako, kesho lako. Siwezi sherekea mimi. Na kukanya na naukanya ulimwengu. Hii ni kauli yangu ya world warning. Natahadharisha au na ukanya ulimwengu. Watu wasikae wakisingizia watu mambo ambayo hayana heshima au ni ya uchafu, kwa sababu ya kuwa watu wana haja zao kwa mtu fulani, zikiwa hazikuwa basi wewe waona umharibi jina lake na heshima yake na cheo chake. Waweza pambana na mimi kikesi we kotini. Si wanipeleka uwanja wa mpira ende nikanyoshe viungo Alafu ikifika final nikifunga goal, utajiangalia uso wako kwa namna gani hivi sasa kwa watu? Utawaangalia watu kwa uso gani? Au mimi utaniangalia kwa uso gani? Si vizuri. Na watu wengi ambao wana tabia hizi, mimi huwa naona malaya. Hata kama wajifanya wa mabuibui na vihijabu na wajifanya wao ni watu wa hamsa swalawati, mimi naona vimalaya. Maanake mtu kujitakisha kwa lazima ni umalaya. Hicho kisa cha Nabii Yusuf na Zulekha. Akapelekwa jela bure kwa maonevu Yusuf, mtume wa Mungu. Wateni umalaya. Wateni umalaya. Tufanyeni kazi. Wataka nikuhudumie, nitakuhudumia. Mimi kazi yangu kuhudumia watu.
Lakini unapotaka lako halikuwa, usiseme mimi ukanisingizia jambo ambalo halina sura na mimi. Halina sura. Mimi kitaka naoa. Na nao leo ulimwengu wanijua mimi. Maana ukiona nikipita barabarani, barabara yenyewe yatingishika. Ni kauli tu barabarani, Mzimle, Mzimle. Kwa nini na tingisha barabara na kauli za watu? Siambiwi Mzimle bure, naambiwa Mzimle kwa ile ulionayo au ulioyashinda. Wataka majibizano, majibizano bora ni ya kutosingizia mwenzio mabaya. Na tahadharisha watu wenye tabia mbaya za kusingizia mpaka mashehe wa misikitini. Saa nyingine shekhe mmoja maskini alilifata kai walia, ansingiziwa hata anrepu mtoto wa kiume. Ikawa sasa kwatakiwa ushahidi wa yule mtoto mwenyewe wa kiume alirepiwa yupi, hakuna. Hakuna msikitini, hakuna mtaani. Sasa anrepu ibilisi au anrepu kivuli. Kama kivuli pia kikirepiwa chaweza shtaki, au watu waweza kukipeleka kotini wakakitukulia dhamana ya kushtaki ile lini kivuli charepiwa? Haya mambo ambayo yaniudhi mi nafsi yangu na yaiudhi Mzimle, yaudhi ulimwengu na vile vile yamuudhi Mungu. Naona ni dawa mimi kuyakanya. Kwangu mimi ni mojawapo katika tiba na dawa kuwakanya watu na kuukanya huu ulimwengu wenye watu, kwa watu wawate tabia za kusingiziana mambo mabaya au machafu, au mtu kuwa una kisasi naye wataka umuone kuwa amfungwa maisha au anauawa nyongwa au mpigwa mawe na watu mapanga anauliwa hadharani. Si jambo ambalo ni zuri hilo, litakurudi we fulani. Kila njama mbaya larudi mtu. Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Qur'ani yasema, Mungu asema wao wakufanyia vitimbi na mimi naviregesha vitimbi vyao. Yaani ukimtendea mtu mabaya, yaweza mabaya yale akakurudie mwenyewe na ukajikuta si wa duniani tena, wadhalilika na wateseka, una mateso ya kinamna yake. Sema Allahumma, ewe Mola wangu, ewe Mungu, waman aradani bisui, na mwenye kunitakia mimi mabaya, faarudhuhu, mregeshee mabaya yake, yamrudi mwenyewe. Hii ni dua nzuri mtu akiomba, Allahumma waman aradani bisui faarudhuhu, Allahumma waman aradani bisui faarudhuhu, mwenye kunitakia mabaya yamregee mwenyewe, yamregee mwenyewe, tena yamregee mwenyewe. Na mimi ninawaona wengi walionitakia mabaya yawarudi wao, waona haya hata kuja kunikabili kuniomba msamaha. Na watu wengine waliofanyia watu mabaya mijini na wajua, waona haya kwenda kuomba msamaha waliowafanyia mabaya, wambakia duniani wako, akhera hawako. Vitendo ambavyo mva kinyonge, mtu yuadhalilishwa na ulimwengu aliotezea. Mzimle vile vile ni mahali utakapokuja nije nikuondolee maradhi yako ya kimwili na ya kiroho. Maradhi ya kimwili ni yale yanayotibika kwa tiba ya dawa, na ya kiroho yale yanayotibika kwa tiba za kipepo au kiupepo au za kisomo na mambo mengine. Mzimle vile vile ni mahali pa mtu kuja kutengezewa apate kazi au kazi yake inyooke iwe na faida au apate cheo. Vile vile asipate hasara katika biashara zake, asifilisike. Na vile vile Mzimle ni mahali pa kutengeza safari. Kabla hujasafiri uje utengezewe, ukienda safari, safari yako iwe na uwepesi na usipate mateso kule safarini uliko. Na ukipata bosi awe mwema, asiwe muovu kwako, akakupa kazi bila imani na mshahara mdogo. Ukienda mshahara wako, bosi wako awe ni bosi mzuri, mshahara wako kila mara awe wa kuongeza au wa Yuwafurahi, yuwakupa zawadi. Vile vile Mzimle hapa ni mahali pa kutengeza mimba. Kama mtu ashiki mimba, twampa dawa, twamwangalia shida alionayo na twamtengezea ili ashike mimba na kumtatua, ikiwa ya kinyumbani. Ikiwa ya kihospitali, twamadvise ende hospitali apate tiba za kihospitali. Vile vile hapa Mzimle ni mahali twatengeza watu ndoa, wale ambao hawaolewi, hawajaolewa, hawajaoa, hawapati wa kuwaoa, au pengine waoa lakini ndoa ikifika karibu ndoa yavundika, au akikaa kidogo kwenye ndoa mwezi mmoja ndoa yaharibika. Yaani masala ya ndoa yakiwa hayasimami au yasimama lakini yana misukosuko, twatengeza. Ndio kazi yetu, kutengeza ndoa za watu. Vile vile twatengeza utulivu wa roho. Saa nyingine roho za watu hazikutulia, zina hofu, zina wasiwasi na zina yabisi, zenda mbio. Mtu aona atakufa sasa, aogopa, hajui gonjwa lililompata ni la nini. Twatengeza Mzimle. Vile vile twapatanisha mke na mume walioatana au waliowekwa mbalimbali kwa njia za kichawi. Wenyewe hawakutaka kuatana, lakini wanrogwa au wafanywa firaq. Firaq ni ile kuwekwa mbalimbali, hawajaatana lakini hakuna ambaye wamfikia mwenzake, au mmoja mpeperushwa, kama ni mke yuko ndani ya nyumba nkaa, mume antopoka, yani ankwenda mbali, wakana mwanamke ambaye si mkewe, alikuwa kinyumba, ndani ya nyumba yuwaliwa pesa zake, yuwatumiwa wakati wake ili awe hayuko karibu na mkewe, mkewe ateseke na watoto. Kwa hivyo sisi huwa twamregesha kwenye nyumba na twamtuliza kwa mkewe, na vile vile twamvundia zile firaka alizofanyiwa za yeye kuwa mbali au kumkimbia mke wake. Vile vile Mzimle twatengeneza fahamu kwa watoto wadogo ili wawe na akili za kuelewa na kushika masomo, fahamu za kiilmu, ili mtoto ambaye pengine akili yake haishiki masomo vizuri, wenzake wasomeshwa washika, yeye hashiki, kichwa chake kizito. Twatengeza dawa za kumtengeza mtoto fahamu na akili, awe ni mwepesi wa kushika masomo na kuhifadhi. Vile vile Mzimle twafunga miili ya watu, nyumba za watu kwa mabaya yasiwafike. Hiyo ni kazi ambayo twaifanya. Vile vile Mzimle twafungua milango ya faida kwa mwenye biashara na ambaye hana atakatengezewa ndia za kibiashara pia twamtengezea, lakini mwenye nayo twamfanyia biashara yake iweze kufunguka na apate faida anapouza. Vile vile Mzimle twaondoa vitu vibaya kwenye miili ya watu kama majini wachafu, uchawi, hasadi na mengineo mabaya kwenye majumba, kwenye boma la mtu, nyumba na uwanda wake, na vile vile hata maofisi ya kazi. Vile vile Mzimle twatengeza vyeo kwa watu waliofanya kazi siku nyingi au kwa muda mfupi, lakini hawapati mafanikio ya kupandishwa cheo. Twatengezea watu vyeo. Vile vile Mzimle twatengeneza marohani kwa watu walioko kwenye vitua vyao, kuwatuliza, kuwaongoa, kuwapa uwezo wa kuwafungulia watu mambo yao na kuwaonyesha watu milango ya kheri na kuwakinga na shari za watu wabaya kwa nguvu na uwezo wa Mungu aliowezeshwa rohani. Vile vile Mzimle twamwezesha mtu Ambaye hajaolewa au kuoa kwa muda mrefu, kumuondolea yale mabaya yanayozuia yeye kuoa au kuolewa, akawa ni mwenye kuweza kuoa au kuolewa. Vile vile Mzimle twamwezesha mtu kupata ukubwa katika masala ya kisiasa au kiutawala, kiubunge na kiurais na mengineo. Mtu akitaka tumtengezee awe atakuja kuwa kiongozi katika nchi, twaweza, ni kazi yetu kutengezea watu uongozi. Sitaki kusema mengi juu ya hili. Kumpa matumainio na imani mtu aliharibikiwa na dunia yake na ukafa moyo wake na akawa hana hamu na raha ya dunia, akikaa yeye afikiria kufa au ajiue, twaweza mtengeneza mtu kama huyu akaata fikra kama hizo na mawazo hayo na kutaka kujidhuru. Vile vile tunandia sisi Mzimle ya kumtengeneza mtu kama ni mwata ibada, tukamlani yule ibilisi aliye naye na tukampa mawaidha na vile vile tukamtopoa katika nafsi chafu, akaweza kuwa ni mtu ambaye yuwafanya ibada za Mungu, apenda swala za Mtume, kuswalia Mtume, na vile vile kumwokoa katika mabaya ya kidunia ya kumwasi Mungu na kumfanya awe na moyo wa kutuma au kufanya mazuri ya kumfaa kesho akhera. Vile vile hapa Mzimle huwa twamlea mtu na rohani wake, mtu na rohani wake huwa twamlea mpaka ifikie hadi yeye na rohani na kiti wake wawe na furaha ya ukaribu kimoyo, yaani awe yule mtu na rohani wake waweza kuwa ni watu viumbe venye furaha na venye viteko badili ya kuwa ni venye huzuni na vilio. Kuna marohani wengine huwa walia tu kwa sababu hawaonyeshwi milango ya furaha. Hii ni kazi yangu mimi. Utaona mtu anakaa mahali peke yake alia, ukimuuliza nini, hajapigwa hajafinywa, yule huwa ni rohani. Atakiwa aambiwe badala ya kuleta kilio alete kiteko kizuri. Kiteko kizuri huwa kina faida kuliko kilio. Watu hawaombi vilio. Vile vile hapa Mzimle tuna uwezo wa kukinga shamba la mtu kwa mabaya ya watu. Kama una mali yako, shamba lako, watu waliandama au watakulifanyia ubaya, tunao uwezo wa kulikinga kwa njia za kiilmu na za kitwiba na dawa na za uwezo wa Mungu. Basi yule mtu ambaye au wale watu watakufanyia ubaya wasiweze. Vile vile tuna uwezo wa kumsaidia mtu kesi kotini akapata na ushindi akawa huru, iwapo kesi ile yeye wataka tumsaidie, pengine ina uonevu, pengine ina adhabu isiyokuwa isiyostahili, isiyokuwa kiwango chake, au vile vile pengine mtu hata familia iteseke, tuna uwezo wa kumzimia au kuizima kesi kotini ili kusudi asiweze dhalilishwa na hukumu za hakimu. Saa nyingine mahakimu wengine ni wakali au wengine ni mahakimu wasiokuwa na uadilifu usawa, na wengine mahakimu wa kuhongwa ili wafanyie watu dhulma na mabaya, na wengine mahakimu pengine wana hasira, wanteta na mke nyumbani, anakuja mahakamani, hasira za mkewe azileta kwa yule mtu ambaye wamhukumu. Na Mtume sala salam alisema asihukumu mwenye hasira. Lakini sasa utamjuaje kama huyu judge magistrate ana hasira? Atakuhukumu vipi wewe? Pengine kwa Ibia mtu kaimati akufunge miaka 50 au umri wako wote. Tangu lini kaimati ikamfunga mtu miaka 50 au umri wake wote? Isipokuwa huyu hakimu alikuwa na utungu, alikuwa na hasira. Kwa hivyo tunaweza zuia mambo kama hayo, usidhulumiwe. Vile vile tuna uwezo wa kuondosha mtu mahala aliko, mjini, kazini, ikiwa mtu yule ana ubaya. Pengine hapa mjini watu hawamtaki, au kazini ni mtu mbaya, au mahali popote ndani ya nyumba, tuna uwezo wa kumpeperusha na tukamfanya akaenda mbali na watu na asijue kurudi mpaka miaka ikapita na kuruni zake. Vile vile hapa Mzimle tunao uwezo wa kumfanya mtu visomo vya barahatia na visomo vyote vyeupe vya kumtengeza mtu mambo yake kabla hayajamuharibikia au yakimharibikia, ili yawe sawa, yakae mambo yake yasimwendee kombo, yani yasimuharibikie. Tuna uwezo pia wa kumtengezea mtu bahati zake na nyota yake ikavuta mambo ya kheri kama riziki zake na vile vile furaha. Ikawa yeye ana hofu kina mahali fulani, mtu fulani akiniona hatofurahika, atanikasirikia au atanifukuza, bali akifika akakuta sasa atekewa na yukaribishwa na afanywa mtu bora. Tunao uwezo wa kufanya hilo, ni kazi yetu hapa Mzimle. Hilo ni muhimu sana watu kujua kuwa Mzimle yatumika na yatumikia watu ulimwengu mzima. Kwa haja zako nitafute, usione uzito wala usitafute mtu wa kukufikisha kwangu, wala hata kama tulikosana usione pengine ukija nitakufukuza. Yaweza kuwa una haja sio kuwa ya kwanza uliojia, ndo nitakutumikia kwa roho safi. Mimi hakuna asiyenijua kwa moyo wangu ulivyo mzuri, kuwa sina kisasi wala sina nyongo na mtu. Nitakutumikia, maanake ninako hapa na Mungu, uwezo wake niwatumikie, na uwezo wa marohani wafalme waliotoka kwa mababu zangu walio kwenye kichwa changu hivi sasa wanautumikia huno Mzimle. Nitakutumikia bila wasiwasi wala bila nyongo. Je, swali langu la leo lauliza, Mzimle kuna wafalme wangapi wanaomiliki? Jawabu yangu ni kuwa mfalme wa Mzimle, rohani mkubwa anayetawala dunia na jabali la Idarus ni mmoja, naye ni Kaimu Idarus wa Mzimle. Huyu ndiye mfalme anayemiliki jabali la Mzimle, na jina lake haswa yaitwa Mfalme Kaimu Idarus bin Baushi wa Kaile. Huyu ni rohani aliye na uwezo sana, mmiliki wa halisi wa Mzimle kwa karne nyingi za marohani duniani. Je, anao wasaidizi wanaomsaidia kazi? Ndiyo, Mfalme Kaimu anao wasaidizi wa kumsaidia yeye kazi, na ana wasaidizi hawa wafuatao. Hawa ni marohani wasaidizi wa Mfalme Kaimu Idarus wa Mzimle wanaomsaidia kazi. Rohani wa kwanza msaidizi wake ambaye ni naibu wake kikazi aitwa Swafa wal Marwa. Huyu Swafa wal Marwa ni rohani msaidizi wa Mfalme Kaimu. Mwingine ni Beitul Maamur, mwingine ni Kihema, mwingine ni Biri Yusuf, mwingine ni Mlakule, mwingine ni Marjani Taus, mwingine ni Taji Taus, mwingine ni Zamzam, mwingine ni Jin Kifaya, mwingine ni Kindauche, mwingine ni Vundagala, mwingine ni Kiamba Mkoba, mwingine ni Jaushani ya Mbirisau na mwingine ni Tendeguu. Hao wote ni marohani wasaidizi wa Mfalme Kaimu kwa majukumu yake wanayomsaidia yeye. Je, siri ya uganga ni nini?
Kipi kitakachouwezesha uganga ukafanya mambo? Siri ya uganga ni kujinyima usingizi. Wewe mwenye kutaka kuwa mtwabibu, ni kujinyima usingizi ukakesha usiku kucha, kama wanavyojinyima usingizi watu wanaotaka kwa Mungu, watu wanaomtafuta Mungu na watu wanaofanya wapate kwa Mungu. Vile vile ukitaka kujua kama wewe rohani uliye naye ni mkubwa na ni mtwabibu au ni mganga, au wewe utakuja kuwa mtwabibu au mganga, ishara yake kubwa ni wewe kukosa usingizi. Utakuja unyimwe usingizi kwa muda au kwa miaka, kama vile baadhi ya watu wanavyonililia wakanambia, mimi sipati usingizi sasa mwaka wa tatu sijafumba jito langu usiku. Ndiyo kabisa. Hiyo ni mojawapo ya ishara ya wazi kuwa wewe utakuwa mtwabibu au ruhani wako ni mganga na utakuja tengeza watu mambo yao. Kwa hivyo nawajulisha, inaweza kuwa jambo zuri wewe waliona mbaya. Kule kukosa usingizi ni kwa yule ruhani wako yuwajikurubisha kwenye kichwa chako, yuwajaeka hazina zake. Maanake sasa wewe ukiwa ni mtu wa kulala sana au kulala kwenda kulala usiku, huenda saa nyingine ikawa kwaja mgonjwa kwako kama mtwabibu ampagawa ghafla anaingiwa na jini saa 4 za usiku au saa 8 za usiku, wewe waregesha watu, wawaambia watu, usiku sasa bwana ninapumzika mimi. Huo si utabibu wala si uganga. Hakuna mganga ambaye ana live au ana wakati hafanyi kazi, kwa sababu kazi yake ni emergency. Kazi yake yaweza letwa dharura, ikaja mtu amfikwa na ghafla na jambo ambalo yuwatakiwa kufanya nini, kusaidika. Wewe utasemaje, mleteni kesho asubuhi, mimi saa hii nenda lala, au mimi saa hii nina usingizi mwingi. Ishara ya kuwa wewe ni mganga kweli na una rohani kweli kitwani, jini wa kisawasawa, wewe huwa wakosa usingizi kwa muda na kwa miaka. Hii ni training wapewa ili uwe ni hata katika kazi. Kuna masiku wakati mwingine kama mimi sipati usingizi wala silali, naweza kuwa macho hata kama sina kazi, japo kazi ije, japo mgonjwa aletwe, japo litokee shida fulani, au japo rohani wangu aongoe, aseme maneno yanayofunza ulimwengu, yanayowatengeza watu na yanayowakinga na mabaya ya viumbe majini mashetani. Sasa wakati mwingine utaona wakoseshwa usingizi, si dalili ya kuwa wewe ni mraibu, si dalili ya kuwa wewe pengine kichwa chako kigumu chataka mafuta ya nazi. Saa nyingine ni dalili ya wazi ya kuwa, wewe kweli ni mtwabibu, wewe kweli unaye jini mtwabibu, wewe kweli ni mganga. Mpaka kufikia hapo, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tutaonana inshallah kipindi kijacho kwa ilmu na faida za ziada. Vipenzi vyangu, karibuni sana Mzimle, karibuni sana nyumba yenu, karibuni sana kwenye kupata faida na mafanikio. Hii ni sauti ya Mzimle. Asanteni.